Sasa alichokifanya ni ile kabidi amchukue huyu dada akamleta mpaka hapa nyumbani ambapo anaishi yeye.
ಓ, ನಾ ನಿಮ್ ಮನೆ
Oh, kwa unaishi katika nyumba hiyo, si ndio?
ಬಾ, ಒಳಗ್ ಹೋಗೋಣ.
Sasa nini tatizo? Vita kubwa iko hapa. Na wewe pia ulitokea wapi? Alimwonyesha pale ndo makazi yake.
ಓ, ಅಲ್ಲಿ
Oh, katika ile kaburi.
ಬಾ.
Basi twende. Walikuja mpaka hapa katika hii kaburi.
ತುಂಬಾ ಮುದ್ದಾಗಿದ್ಯಾ.
Basi ina tatizo. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kukupigania wewe ili uweze kushinda vita hii.
Deepa, Deepa
Na amani iendelee kutawala kama kipindi cha nyuma pale ambapo ulipokuwepo wewe.
ಮನೆ ಒಳಗಡೆನೆ ಸಮಾಧಿ ಕಟ್ಟಿದಾರಲ್ಲ,
Thamani yako lazima iendelee kufahamika kwamba wewe ndio ulikuwa mama wa familia.
ಭಾವ ನಿಮ್ಮನ್ ತುಂಬಾ ಪ್ರೀತಿ.
Na kila mmoja atambue kabisa kwamba pale ulipokuwepo nini ambacho kilikuwa kikiendelea. Si watu wanataka tu sasa hivi kwamba kuongoza nyumba hii pasipokujua kwamba mambo ilikuwaje kipindi cha nyuma.
ಏನು
Sikia.
ನೋಡು, ಇಲ್ಲಿ ನಾನ್ ನಿನಗ್ ಸಹಾಯ ಮಾಡೋದಕ್ ಬಂದಿದ್ದೆ.
Mimi mwenyewe nimekuja, sitakubali kuona kwamba wewe ukinyanyasika hata mara moja, na nitapambana kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanao. Sawa?
ಬೇಜಾರಾಗ್ಬೇಡ ದೀಪಕ್ಕ,
Kwa hiyo ni mama kujitolea hapa
ಈಗ ನನ್ ಕತೆ
kwa ajili ya kupambana mpaka hatua ya mwisho.
ಅದಕ್ಕೂ ಮೊದ್ಲು ಆಗ್ಬೇಕು
Hatuwezi kubali hata mara moja kuweza kushindwa katika vita hii.
ನೋಡ್ತಿರೋ ಆ ರಾಕ್ಷಸರು ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳು.
Wewe ukiwa kama Raksha, yani mlinzi, ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanikiwa katika hili.
ಸರಿಯಾಗಿ ಬುದ್ಧಿ ಕಲ್ಸ್ಬೇಕು.
Sawa? Kabineti ya wanai imekaa sasa.
ಭಾನುವಾರ ಆಗಿರಲ್ಲ,
Tunapambana kadri uwezo wetu pasipokuwa na mafanikio.
ಅದಕ್ಕೆ ಆ ದೀಪ ಆತ್ಮ ಸೇವ್ ಆಗ್ತಿದೆ.
Tuliamini kwa kwamba tungeweza kumshinda Deepa,
ದೀಪನ್ನ ನನ್
lakini mpaka muda huu hapa Deepa hatujapata kumshinda hata kidogo.
ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ವಿಷ್ಣು ಕಟ್ಟಿರೋ ತಾಳಿನ ತೋರ್ಸ್ತೀನಿ ಅನ್ಕೊಂಡೆ.
Lini tutaweza kupata kumtawala Vishnu na kufanya kile ambacho sisi tunakitaka?
ದಿನ ಬರ್ಲಿ ಇರು, ಅವಳಿಗೆ ತಾಳಿನೂ ತೋರಿಸಿವಂತೆ.
Sasa unasikilizwa.
ಅವಳು
Kumbuka sasa hivi kuna nguvu mbili hapa.
ಓಹೋ, ನೀನ್ ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಎದುರಿಸುದಿ ಬುದ್ಧಿ ಬಂದಿಲ್ಲ.
Oh, hii ndiyo kabineti ya Wakuda wanaokaa kwa ajili ya kuendelea kujaji jinsi ya kutaka kuweza kukupoteza. Basi lazima tucheze nao
ಇಟ್ಕೊಂಡು ಅವಳು ಮೆರಿತಿದ್ಲು.
hapa, lazima tufanye kitu.
ನನ್ನ ಹೆಸರಲ್ಲಿದೆ ಅಂತ ಅವಳಿಗೆ ಹೇಳ್ಬೇಕಣ್ಣ,
Yaani mimi nachukia tena sipendi kabisa kitu kama vile hiki.
ಪಡಿತಾಳೆ ಅಂತ ಅವಳಿಗೆ ಹೇಳ್ಬೇಕು.
Ni lazima nifanye chochote kinachowezekana kwa ajili ya heshima na kila kitu kipatikane.
ನೋವು ಅನುಭವಿಸ್ತಾ ಇದೀಯಾ ಅಂತ ನನಗ್ ಗೊತ್ತು. ಆ ನೋವಿಗೆ ಮುಂದೆ ಅವಳು ಬಡ್ಡಿ ಸಮೇತ ನೋವು ಅನುಭವಿಸ್
Yaani katika vita hii hatuwezi kubali kushindwa. Ni lazima tupambane kadri ile uwezo wetu. E bwana we, wanahitaji kuwasha moto.
ಬರ್ಬೇಕು.
Sasa hawa wamesikia mipango yote ambayo ni discuss hapa, yaani bado hawajaacha tu. Make nao pia wakubali kushindwa, wanataka washinde.
ಸತ್ತೋಗಿರೋ ದೀಪನ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಸಾಯಿಸೋವರೆಗೂ ಸಮಾಧಾನ ಆಗಲ್ಲ.
Mama, huyu Deepa anataka kuwa tatizo kubwa mno katika upande wetu. Sasa yule binti akaanza kupiga hesabu, akaona ngoja, unajua wakielele sana ni huyu kaka mtu huyu. Hapa kuna misumari. Akawa amechukua ile misumari, anataka mpatie show moja ya babu kubwa ili adabu ipatikane. Kwa hiyo bila kuwashikisha adabu kwanza hawa,
ಮತ್ತೆ ಸಾಯಿಸೋದು.
basi mama anafurahi anacheka tu.
ಅಲ್ಲಿ ಅವಳ ಮಗಳನ್ನೂ ಸಾಯಿಸೋದು.
Walizidi kufurahi. Nili akaonyesha misumari, akamwambia yule mjinga yule, nataka nimpatie show moja ya babu kubwa yani mpaka ajute. Basi bibi alikuja mpaka hapa kwa sababu anajua huyu mpuuzi huyu ndio anakuwa anatengeneza michongo kwa ajili ya kuharibu mambo yote.
ಬರೋದೇ ಇಲ್ಲ.
Akamwambia na kwambia tutawapoteza vibaya mno, watajuta.
Yes, akamwambia ngoja. Uso unajifanya unajua. Sasa ngoja nikupatie show. E bwana, cheki misumari ambavyo inategeshwa. Tena imechongoka vibaya, yani ina ncha kali mwanzo mwisho. Kiasi kwamba mtu akiweka tako lake hapa, mziki wake sijui tu. Basi mzee baba anapiga story na mamii pale, anacheka sana. Mcheki mambo eh? Yes. Kia tunapiga story anacheka jamaa, basi kabweteka nini, anakwenda kukaa pale. Mzee kilichomkuta. Mama! Hatari! Nyungu imechomwa wewe. Alilia staili zote. Mama we, nakufa mimi. Ayayayaya. Nakwambia milio kama yote hivi. Mama
ಅದು ಮೊಳ.
amekaria misumari. Nini? Jamani, tako. Tako we, tako. Twende mara moja tumpeleke hospitali. Anakwambia matako yametoboka toboka. Misumari imeng'ang'ania baba. Hatari. Wataipata. Nakwambia watapata cha moto kwa sababu tayari kuna nguvu mbili hapa zimeamua kushirikiana kwa ajili ya kushikisha adabu hapa ndani.
ಅಕ್ಕ, ಸಾನ್ವಿ ರೂಮ್ ಹತ್ರ ಹೋಗೋಣ, ಬರ್ತೀಯಾ?
Sasa twende katika chumba cha Saniville tukamuone.
ಯಾಕಪ್ಪ ಹಾಗೆ?
Jamani, kuna nini huko?
ಏನಾಯ್ತು Vishnu?
Nini tatizo? Vishnu vipi?
ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳೋ ನೆಟ್ಟಿದ್ದಕ್ಕೆ ಅದು.
Mama. Yaani jamaa yangu amekalia misumari, imezama kabisa katika tako. Hatari, shida.
ಕೂರೋದಲ್ವೇನಪ್ಪ?
Mungu wangu. Ina maana misumari kwa ioni huyu? Oi. Tako, tako. Hatari.
ಅಣ್ಣ, ತಿರ್ಗು.
Haya, mpelekeni hospitali mara moja. Misumari imeingia, imezama katika makalio. I say. Kachemka. Ai, tukija huku katika upande huu hapa, wanahitaji kuja kumtazama Saniville. Saniville ametulia. Bado na mawazo yake mengi. Tatizo sasa ni huu ulinzi alionao Saniville. Yaani mpaka huyu binti alitabasamu. Ana mawazo mengi sana mtoto. Shida ni huo ulinzi huo. Pale pale ukawaka. Hao ikabidi wakimbie. Cheki alikoswa. Mzee ana ulinzi hatari. Aha.
ಅಬ್ಬಾ, ಆ ರಕ್ಷಾದಾರ ಮಾಡ್ಕೊಟ್ಟಿರೋದು.
Hatari. Haki ya Mungu, ulinzi aliopewa mtoto basi utatupasua roho. Tutafanya nini sasa? Yaani mpaka unaogopa sasa hivi kumsogelea Saniville. Kwa sababu ile ulinzi ni baraa, unafumua fumua. Hebu twende. Ilibidi utafute sehemu ya kwenda kukaa. Kwa sababu kwa Saniville sasa hivi hapashikiki. Kufika pale kaburini, basi picha inatambulishwa kwamba huyu ni mgeni. Rafiki yangu mpendwa, nimemleta hapa nyumbani.
ನೀನು ಬೇಜಾರ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಡ. ತಾಯಿಯಿಂದ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ದೂರ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಯಾರ ಕೈಯಿಂದನೂ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ.
Huyu akasema kwamba tutashirikiana kwa kila kitu ili kuhakikisha kwamba vita hii tunakwenda kuishinda. Hatutakubali hata mara moja kushindwa na hawa majambazi hawa ambao wao wanazidi kuendelea kukunyanyasa wewe na kunyanyasa vile vile familia yako pia hata mtoto. Sawa eh?
ಅದಕ್ಕೆ ತಾನೇ ನೀನ್ ಆತ್ಮವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದಿರೋದು.
Nitafanya chochote kitakachowezekana kwa ajili ya kukusapoti mpaka hatua ya mwisho, kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho kinahitajika.
ದೊಡ್ಡವನಲ್ಲ. ಅಯ್ಯೋ, ಆ ದೇವ್ರಿಗೆ ಏನು ಮಾಡಕ್ಕಾಗಿಲ್ಲ ಅಂದ್ಮೇಲೆ ದಾರ ಏನ್
Hivyo usio na wasiwasi katika swala hili,
ಅದು ಕೈಲಿರೋವರೆಗೂ ಅಷ್ಟೇ ಶಕ್ತಿ.
na kuahidi kwa nguvu yote ile katika ushirikiano wote ule, mimi nitakuwa niko pamoja na wewe Nitafanya chochote ili kukupigania mpaka hatua ya mwisho.
ಮೇಲೆ ನಿನ್ ಮಗಳ ಇಷ್ಟ ಇದೆ. ಇರೋದು. ನೀನು ನಿನ್ ಮಗಳು
Yaani sitakubali kuona kwamba wewe ukishindwa katika vita hii.
ಇದೆ.
Mahabala, Mahabala,
Mahabala, Mahabala anakuja mama wa Kajugujugu, mama.